Karibu. Asante. Mimi kwa majina naitwa Isman Hebron Mwangomale, mgombea udiwani kata ya Nsalala kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ni mmojawapo ya madiwani ambao niliteuliwa vizuri na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, lakini katika mazingira ya ajabu na ya kushangaza nilienguliwa. Lakini baada ya kuenguliwa pia nikabambikiziwa kesi, matokeo yake nikajikuta nimekamatwa. Ninamshukuru Mungu aliyenitetea, maana sikuwa na hatia na mpaka sasa sijafunguliwa kesi na wala sijafikishwa mahakamani. Nilifunguliwa tu jalada la uchunguzi ambalo niliendelea kuripoti polisi, lakini kwa sasa zoezi hilo limesitishwa, siripoti tena. Na nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kutengua maamuzi ambayo mimi nasema yalikuwa ni batili na yasiyo ya haki, ya kuweza kuondoa haki yangu ya kikatiba ya mimi kugombea kwa diwani na kuwatumikia wananchi wa kata ya Nsalala. Kwa kweli tume imetenda haki, na kwa moyo mkunjufu kabisa niwashukuru tume na kuwapongeza kwa kazi walioweza kuifanya. Kweli wananchi waliumia sana, lakini binafsi pia nilikuwa nimeumia sana kwa sababu sikuona sababu ya mimi kuondolewa, kwa sababu mimi niko tayari kuwatumikia wananchi wa kata ya Nsalala. Kwanza kata ya Nsalala ilikuwa inakimbia kwa maendeleo na wananchi walikata tamaa kujua kwamba kata yao itarudi nyuma, lakini sasa hivi wamepata matumaini mapya, na ndio maana hata jana baada ya jina kurudi watu wamekesha kuendelea kufanya sherehe katika mitaa mbalimbali ya Mbalizi, na ushahidi ni kwamba hata wewe mwenyewe unaweza kupita mitaani uone jinsi watu ambavyo walikuwa wamekesha wakiendelea kushangilia. Kitu hicho pekee nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu sikujua kama nina umuhimu kwenye jamii, sikujua kama nina umuhimu kwenye jamii kwa kiwango hicho. Kwa hiyo nasema hili tukio inawezekana halijatokea kwa bahati mbaya, labda tu Mungu amenikumbusha kwamba ili niendelee kuwa mnyenyekevu kwa watu, kwa sababu watu wameendelea kuniombea, watumishi wa Mungu wameomba, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walipata matatizo, wengine baada ya kusikia jina langu limeondolea waliumwa kabisa, na wengine wakalazwa hata hospitalini. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limefika mahali limenifikisha mbali sana, na namshukuru Mungu kwamba anifundishe kunyenyekea, niendelee kuwa mnyenyekevu mbele za watu, maana haya ninayoyafanya si kwa akili yangu. Na nimezungumzia habari za maendeleo, ndugu mtangazaji, kwamba katika kipindi cha miaka 5 tu, hebu fikiria, labda nikuzungumzia tu kipande kidogo cha elimu. Kata ya Nsalala ilikuwa inashika nafasi ya 12 kati ya kata 28 katika halmashauri ya Mbeya. Toka mimi nimekuwa diwani, tumeendelea kushika namba 1 mpaka yanavunjwa mabaraza juzi, tumeendelea kushika namba 1 na kuonyesha kwamba tuko serious na swala la elimu. Wewe fikiria kwamba tulikuwa na watoto waliofanya mtihani watoto 700, lakini watoto waliofeli ni watoto 6 tu. Kati ya hao watoto 6, watoto 4 hawakufanya mtihani, ila wawili ndio waliofanya mtihani na ndio waliofeli. Kwa hiyo sisi tuko imara kwenye upande hilo. Lakini kingine, mimi nilipochaguliwa kwa diwani nimekuta shule zipo mbili, ya Mapelele na Ndola kwa upande wa kitongoji cha Ndola na Mshikamano, lakini pia Nsalala pia pana shule mbili, kuna Maendeleo na Nsalala yenyewe, lakini pia tuna Mbalizi tu na Mageuzi kwa upande wa kitongoji cha Mageuzi na kitongoji cha Mapinduzi. Tumejenga vyumba 9 katika kipindi kifupi cha miaka 5. Kumbuka shule yetu tuliyojenga vyumba 9 yenyewe ilikuwa na vyumba 7. Kipindi chote hicho ambacho umetawala CCM ilikuwa na vyumba 7. Sasa sisi tumejenga vyumba 9. Kitu ambacho yani ndani ya kipindi cha miaka 5 tumefanya maendeleo ya kiwango cha juu kushinda miaka yote hiyo ambayo wameweza kutawala CCM. Sisi tumejenga vyumba 9. Lakini pia Marama, katika shule yetu ya sekondari Marama tumejenga vyumba vya ziada vya watoto kuanza mwakani. Vyumba 4 vipo vinawasubiri wanafunzi pale, watoto hawajaanza. Kwa hiyo tulianza na vyumba 4, na tokea mabaraza yamevunjwa na hao wenzetu walipowapitisha bila kupingwa, kwa kweli wananchi wamerudi nyuma sana, na nilikuwa na wasiwasi kama watoto wetu wanaweza kuendelea kupata nafasi ya kusoma pale, lakini namshukuru Mungu jina limerudi. Kuhusu habari ya uchaguzi sina mashaka, maana namwamini Mungu na wananchi wangu pia nawaamini pia.